Wa haki,
Yeye ni mwaminifu na wa haki,
hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wetu wote. Huyo ni nani? Nani huyo anatusamehe dhambi zetu?
Yesu.
So tunaona hiyo ambapo anasema kwamba mwanadamu anapochukua hiyo nini, hiyo dhana, hiyo nafasi ya Yesu, hiyo ni kukufuru. Na pia tuone kukufuru kwa namna nyingine inakuja aje. Hebu nisomee Yohana 17 mstari wake wa 11.
17:11 inasema hivi.
Ndiyo.
Kitabu cha Yohana
17 verse 11.
17 verse 11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu,
nami naja kwako, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa,
si wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Msomaji unasoma si wawe ama
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
ili wawe na umoja Kama sisi tulivyo. So tunaona kwamba jina ambalo tunaona mwanadamu anapopia chukua majina ya Mungu anakufuru. Jina la Mungu ambalo kwamba ni Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu. Lakini unapoenda katika kanisa la Kirumi kuna mtu anaitwa Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu. Hiyo ni kukufuru kwa njia nyingine. Na ndio Yesu akatuambia katika kitabu cha Mathayo 23 mstari wake wa 9. Msimuite, hebu nisomee pale. Nisomee pale Mathayo 23 verse 9. Mathayo 23 verse 9.
23 verse 9 inasema ya kwamba, wala msimuite mtu baba duniani,
Ndiyo. Wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni.
maana baba yenu ni mmoja Aliye mbinguni. Hapa inapoongelea baba, inafaa tufahamu kwamba katika Biblia kuna baba wawili. Tunaye baba wa kimwili na baba wa kiroho, ni kulingana na Waebrania. So tunaambiwa kwamba inapofika masuala ya kiroho hatufai kumuita mtu mbinguni hapa hivi, duniani hapa hivi baba. So baba ni mmoja aliye wapi? Aliye mbinguni. Niende Psalms 119, no, 111 verse 8. Verse 8 to 9.
Soma King James.
Pia hapa anasema he sent redemption unto his people and commanded his covenant for all even forever.
He sent redemption unto his people.
Ndiyo.
He had commanded his covenant forever.
Ndiyo.
Holy and reverend is his name.
Holy and reverend is his name. So tunaona kukufuru wakati ambapo mwanadamu wa kawaida anachukua